Vizuri sana Nora Mwangi kwa taarifa hiyo. Tukisalia na taarifa inayohusisha riadha ni kwamba mwanariadha anayeshikilia rekodi mbili za dunia Faith Kipyegon ni miongoni mwa wanaspoti sita walioteuliwa kuwania tuzo ya mwaka huu ya mwanaspoti bora wa dunia ya Laureus upande wa wanawake kwenye tuzo zitakazoandaliwa tarehe 22 mwezi Aprili jijini Madrid, Hispania. Tizama taarifa hii. Kipyegon ni mwanariadha wa kwanza kabisa kushinda nishani mbili za dhahabu kwenye mashindano ya riadha duniani baada ya kushinda taji za mbio za mita 1500 na mita 5000 kwenye mashindano ya dunia jijini Budapest, Hungary mwaka jana. Mwanariadha huyo pia alivunja rekodi mbili za dunia katika mbio za mita 5000 na mita 1500 na kisha akapunguza rekodi ya mbio za maili moja kwa muda wa sekunde 5. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 29 ni mwanariadha pekee wa humu nchini kwenye orodha hiyo ambayo inajumuisha wanariadha mashuhuri sana wakiwemo mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za mita 2000 Shericka Jackson, bingwa wa dunia katika mbio za mita 100 Sha'Carri Richardson na mchezaji nambari moja katika mchezo wa tenisi duniani Iga Swiatek.